Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Karibu kwenye interview nyingine ambapo AyoTV pamoja na millardayo.com leo hii tumekutana na mjasiriamali mpambanaji ambaye anafahamika kwa jina la Ombeni Ndosi, ambaye hivi sasa anafanya swala la utengenezaji wa toroli za aina tofauti tofauti. AyoTV pamoja na millardayo.com imefika hapa na kuzungumza naye kutokana na kazi hii ambayo anayoifanya ya utengenezaji wa toroli na kusema kwamba hivi sasa ameajiri zaidi ya vijana 20. Pamoja na mambo mengine, anaeleza kwamba toroli hizi zinaweza kusaidia kwenye shughuli mbalimbali za ujenzi wa taifa, ikiwemo kwenye mashule, lakini pia katika shughuli za ufugaji, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizitumia hizi katika kusafirisha mizigo midogo midogo katika maeneo ambayo wanayoishi. Tumezungumza naye, ameweza kutueleza jinsi ambavyo alivyoanza, lakini pia ametuambia uwekezaji wake ambao ameufanya hapa, tuambia kwamba hivi sasa unakadiria kufikia zaidi ya shilingi milioni 100, na amekuwa akipambana kila siku katika kuhakikisha kwamba anapata idadi kubwa ya watu ambao watakaomwezesha kumshika mkono ili aweze kuajiri vijana wengi pamoja na kutanuka zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Ombeni Ndosi, ndiye mmiliki wa hii karakana ambayo inatengeneza wheelbarrow. Hii kazi tulianza hapa muda mrefu kidogo, mwaka 2009 tulianza kazi za kuchoma kawaida kwenye kazi za kawaida magrili, lakini tukaona pia kuna uhitaji, muda ulivyokwenda kuna mahitaji pia ya vitu kama wheelbarrow na vifaa vingine. Lakini kwa sasa tumeamua kama miaka mitatu iliyopita sasa tumeamua kujikita kwenye wheelbarrow. Nimepitia kwingi, nimekuwa mimi nimemaliza tuseme A level, nikatoka nikajiunga na chuo cha uvuvi, nikafanya marine engineering. Baada ya hapo nimekaa baharini sana kwa maana ya kutekeleza hiyo nilichosomea. Lakini nikavutwa kwamba ili niweze kujinasua lazima niangalie ubunifu kama mimi sasa, chochote ambacho nimejifunza, lakini unapokuja kukitengeneza, yani kuangalia mazingira tunayoishi, mazingira yetu yanahitaji nini zaidi ya vitu vingine. Kwa hiyo unajifanya kile ambacho unaona hiki naweza nikafanya kikaleta ufanisi kwenye jamii. Kwa mfano mahitaji yako mengi, mmoja wapo kama ile la wheelbarrow ni moja sana, lakini yako mambo mengi sana ambayo au vitu vingi ambavyo naweza pia nikaviunda na vikaleta tija. Kwa sasa sitavitaja, lakini viko vingi. Lakini kwanza tunaenda na swala la wheelbarrow ambalo ni mahitaji ya msingi kwa wananchi kwa ujumla. Nafikiri kila mtu anahitaji na kweli wanaridhika na hii huduma. Nilianza na vijana wachache, nilianza na vijana watatu, lakini tukaenda tukafikia vijana 10, wanaendelea 15. Kuna wale ambao sasa wanazunguka vijana nao wana namna ambavyo leo unakuwa nao unaweza kufika mpaka 25, lakini kesho wasije, wanazunguka kwa sababu kijana anakuwa hajatulia sana. Lakini kiuhalisia vijana wanapata ajira, na hili jambo naliweka tu kwamba tukisapoti karakana itatusaidia sana kuajiri vijana wengi. Na vijana wako tu kwa bahati mbaya kufanikiwa kuendelea masomo, lakini ukikaa nao ni mafundi, ukatufundisha ufundi wanaelewa vizuri sana mambo ya ufundi, wanakuwa wanaonyesha jitihada. Na ile jitihada inafanya mtu unakuta sasa anakuja kuwa fundi mzuri sana wa kufanya kazi hii. Kwa hiyo watu wajitahidi kununua, kwa maana inatusupport sana kwenye kusupport swala la ajira kwa vijana. Vijana wakija hapa kwa kweli wanapata kazi, wanafanya, na wengine kama amemaliza shule kwa mfano anakuja anafanya mpaka anaitwa masomoni, anakuwa amepata hela yake pocket money nzuri, anaenda shuleni kwa furaha. Kwa hiyo nimekuwa napokea vijana wa hivyo, amaliza form 4, anakaa na mimi tunafanya kazi, anaelewa chochote, akishaelewa akiondoka pale angalau amepata pesa yake, angalau akienda huko shuleni sasa anakuwa hana shida nyingi sana. Kwa hiyo na akija pata likizo pia wanakuja tunafanya nao kazi, na kweli wananufaika. Kwa hivyo tunachoomba ni kuongeza watu waweze kununua kwa wingi ili vijana kama hawa waweze kupata pia nafasi ya kupata ajira yao, aidha ya kujishikiza, lakini ile wengine ambao wanaweza kukaa moja kwa moja tunawaajiri, wanakuwa ni wafanyakazi halisi na wanapata ajira na wanapata mafao ya stahiki zao kama NSSF na kadhalika.
Tumejaribu kuwekeza kwa kweli, kupambana kwa sababu kuna masuala ya umeme, tumeweka generator, umeme unakatika katika. Kwa hiyo tunazalisha hata kama umeme hakuna. Sasa hivi tuna wastani wa milioni karibu 100 tunazojaribu kupambana nazo hapa. Kwa hivyo bado tunawaza kwamba mbele ya safari tutaongeza zaidi zaidi ili tuweze kuzalisha, kwa sababu najua mahitaji haya ni mahitaji makubwa. Yaani wafanyakazi, wakulima wako wengi sana, lakini pia wajenzi kwa maana ya makampuni ya ujenzi, nafikiri yanachukua kwa wingi pia. Kwa hiyo najua wengi hawajajua, lakini najua wakifahamu hii kitu watachukua kwa wingi zaidi. Kwa hiyo tunajaribu kusukuma zaidi kuongeza tija na kuongeza namna ambavyo tunaweza kuzalisha kwa wingi sana, angalau kwa mwezi tuzalisha hata kama 500 au mpaka tufike mpaka 1000 kwa mwezi. Ndio target yetu. Tofauti iko kubwa kwa sababu kwanza nazingatia ile plate yenyewe, ile body yenyewe ni imara, lakini ile chassis yake pia nimetumia black pipe ambayo ni imara sana. Alafu tukaja eneo la tairi, tunatumia bearing ambazo tunaziweka kwa umahiri mkubwa, ambavyo kifaa au wheelbarrow yenyewe inatembea kwa bila msuguano na haziharibiki. Kwa hivyo unanunua, una hakika kumaliza nayo site na uende na site nyingine pia kufanya kazi za ujenzi, haina shida yoyote. Ya vifaa kwa mfano hizi plate kwa uhakika tunanunua kwenye maduka yetu ya kawaida ambayo yanasambaza haya makampuni ambayo yanasambaza chuma. Tunanunua kwenye yani kati ya hardware kubwa ambazo zinasambaza chuma. Kwa hivi chuma ina mlolongo mrefu. Kuna chuma inaweza katoka China au inatoka Indonesia au ikatoka Malaysia, lakini wanajua wenyewe wanavyofanya. Kuna chuma, lakini unachagua ile chuma ambayo ni bora zaidi, ambayo kwa kweli itatengeneza kifaa bora. Maana chuma ikishakuwa bora, malighafi ikishakuwa bora, kazi yote kwa ujumla inakuwa bora zaidi. Nawashukuru watu sana kwa sababu wamehamasika kwa kweli, na mimi nawashukuru sana. Wamekuja wamenunua, na wengine wamekuwa wakinitumia, yani mtu anakupa order online hata hakujui wala simfahamu, lakini ananiamini, anakupa order labda anataka 10, anataka 20, unamtumia kwa njia mbalimbali. Kuna wanaochukua ile moja moja mbili mbili kwa njia ya basi, mabasi yanapeleka kote mikoani. Alafu pia kwa wale anataka mzigo mkubwa pia kuna fuso ambazo zinapeleka vifaa mikoa tofauti tofauti. Kwa hiyo namfanyia tu, natuma parcel anapata, na imekuwa jambo la jema sana kwa kweli, wamepata na wamefurahi sana, wengi wamefurahi sana na kunipongeza, nashukuru hilo. Watu wananipata wengi kwa namba yangu ya 0767436674, lakini pia kuna ya Airtel ambayo ni 0786436674. Niko maeneo ya Makumira Kilala.